Na kwenye masuala ya elimu, mtazamaji, ni kwa waziri wa elimu Profesa George Magoha ameridhia uamuzi wa shule ya upili ya Maranda wa kupima wanafunzi wote kubaini iwapo wanatumia mihadarati kabla ya kuruhusiwa kurejea shuleni. Magoha alisema hakuna shaka baadhi ya wanafunzi wanatumia mihadarati na hatua hiyo itasaidia kuwatambua na kuwatenga wanafunzi wenye utovu wa maadili huku shule zikitarajiwa kufunguliwa tena wiki ijayo kwa muhula wa tatu.
Magoha ambaye aliongea huko Kisumu baada ya kuhutubia mkutano wa kitaifa ya walimu wakuu na kisha kuweka jiwe la msingi kwa ujenzi wa darasa la mtaala mpya wa elimu katika shule ya sekondari ya Obolo katika kaunti ndogo ya Kisumu Mashariki, alisema hatua ya shule ya upili ya Maranda ya kuwapima wanafunzi wote kubaini iwapo wanatumia mihadarati kabla ya kuruhusiwa kurejea shuleni itasaidia pakubwa kukabiliana na visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi.
A drug test is very thoroughly in order because children are using drugs. Are you doubting it? Are you doubting it, my friend? Thank you. So I don't know why you want me to comment on the obvious. And let me tell you, we love our children. When we do that, it's not because we hate our children.
Magoha katika siku za hivi majuzi aliunga mkono kurejeshwa adhabu ya viboko shuleni ili kukabiliana na kukithiri kwa visa vya utovu wa nidhamu. Waziri pia aliwahimiza wazazi kuchunguza kwa makini mienendo ya watoto wao ili kukita nidhamu miongoni mwao.
The government of the Republic of Kenya will deal very firmly with the children who are actually criminals. What will you call a child who is burning a boarding school, a boarding house? And the answer starts from home. The answer starts from home. So I'm urging the parents, including you, I'm a grandparent, can we spend time with our children where we take them through the university of life?
Haya yanajiri huku Waziri Magoha akifichua kwamba fedha za kufadhili masomo kwa muhula wa tatu zimetolewa na zitakuwa shuleni kufikia wiki ijayo, akiwaonya walimu wakuu dhidi ya kuwafukuza wanafunzi kwa ukosefu wa karo.
The money for third term this year is going to be in the accounts next week. So please let no teacher send any child home. Those are the children who are boarders. Primary school is free, and if anybody sends any child home, we should be notified so that we take very firm action.
Wakati huo huo, Magoha alisema madarasa 10,000 ya mtaala mpya wa elimu ambayo ujenzi wake uliagizwa na Rais Uhuru Kenyatta yatakuwa tayari kufikia mwezi Aprili ili kuwezesha utekelezaji awamu ya kwanza ya mtaala mpya wa elimu. Wycliffe Okech, Darubini.